Hii ndiyo hali halisi ya mji wa Bukavu kama unavyoona, huo ndio mji wa Bukavu, ni hali halisi hiyo. Ninaweza nikasema kwamba iko tofauti kidogo maybe na Goma, kwa sababu Goma machafuko yalikuwa ni makubwa sana, lakini hapa Bukavu taharuki ilikuwa ni kubwa, lakini baadaye
Hey. Maisha shefu huyu anarudi.
M23 walivyochukua nafasi ya kuteka mji huo, naweza nikasema angalau kidogo, kwa sababu unajua Goma vita ilikuwa ni kali, kwa sababu FARDC walikuwa wanatafuta namna ya kuwazuia M23 wasiweze kuingia Goma. So katika makabiliano ya ana kwa ana ndiyo maana maafa na vifo vikawa vingi, kwa sababu huyu anapiga na huyu anapiga, huyu anapiga na huyu anapiga. So kwa hapo lazima kutokee maafa makubwa. Lakini kwa taarifa iliyopo ni kwamba Bukavu hakukuwa na mambo mengi sana, maana M23 walipouteka mji wa Kavumu wakazuia, wakateka pamoja na airport, moja kwa moja wakaanza kushuka Bukavu. Walipoanza kushuka Bukavu, inavyosemekana ni kwamba FARDC walivyosikia M23 wanakuja Bukavu, ikabidi waondoke ama watoroke. Kwa hiyo walivyotoroka basi wakaepusha, naweza nikasema kwamba waliepusha mambo mingi yasiweze kutokea. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Unaweza ukaendelea kufuatilia na kusikiliza chenye kinaendelea.
Ona kupanda ile makashi.
Wanakupanda kule makasha, unamake bakwenda Bagira barabarani, damaze ilikuwa ya trop humu sana mama.
Shuka.
Bukavu, Bukavu kabisa ni danger, ni danger kabisa.
Ona mgerite pale, ona kama hapa mgerite kisi kuapigisha mabora.
Maisha shefu huyu anarudi.
Ona.
Mama.
Kamati ile barabara kule nyuma. Ona kupanda ile makashi.
Wanakupanda kule makasha, unamake bakwenda Bagira barabarani, damaze ilikuwa ya trop humu sana mama.
Shuka.
Bukavu, Bukavu kabisa ni danger, ni danger kabisa.
Ona mgerite pale, ona kama hapa mgerite kisi kuapigisha mabora.
Ici, c'est l'entrée de nos amis. C'est l'entrée du M23 à Kavumu. Ce sont la population. Vous voyez là, ce sont des gens, des populations qui ont subi des atrocités de nos FARDC. Mais voilà maintenant les autres, comment ils sont avec la population. Maana les coups. Aïe.